Mchezaji aliyoshika ni mchezaji wa Simba.
Waache uzwazwa basi, vitu vingine waache uzwazwa. Just do it, umesikia? Kwa sababu kuna vitu vingine wasitake kutaka matokeo ya mezani pasipo kujua. Ile ni game na game ilikuwa tafu, ni lazima waelewe. Mtu kanao mara ya kwanza kaachwa, mara ya pili mtu lazima uweke tuta. Kwa nini unakuwa hivyo? Unataka wewe yani kama sisi tumemwonea kwa lipi? Mbona hajashinda mara ya kwanza? Kipindi cha kwanza mbona hajashinda? Kipindi cha pili mbona hajashinda? Kitu gani kimefanya asishinde? Ili tujue kama kaonewa. Wache uzwazwa, ile ni game. Mbona goli letu sio limekataliwa sema offside? Mbona game letu goli letu limekataliwa sio offside? Offside imetoka wapi pale? Au ndo namna gani vile? Unajua ngoja nikwambie. Yanga sasa hivi wanacheza game zetu, nikwambia. Hizi game za zilizobaki hizi wanazicheza mno. Viongozi wetu wakae wakijua, wasikae wakabembea kwenye viti, wanazunguka kwenye viti huku maofisini. Watu wenzetu wako kazini kwa ajili ya kutuumiza sisi. Kwa hiyo wakae wakijua Yanga hawajalala. Yanga wako vizuri kwa ajili ya mambo ya kutuumiza sisi. Tumebakisha mechi ngapi sasa hivi? Mechi moja mkononi sasa hivi. Ili tuweze kukaa kwenye sehemu nzuri. Japo hata tukishinda zote tutakuwa tunabakisha pointi 2. Lakini viongozi wetu wasijione ubwete eti kuwajua kwa sababu wachezaji wetu wanajua nini? Wanajua mpira, wanapiga mpira. Mpira wa leo mimi niliouona ni mpira mzuri, lakini ngoja niwasifie Yanga kidogo, niwe mkweli tu. Yanga wana kitu kimoja ambacho ni cha umoja wanapokuwa uwanjani. Afe kipa, afe beki. Hata kama wanashinda kigoli kimoja cha dawa, lakini hawasubutu kumruhusu mshabiki au mpinzani apite kwenye goli lake. Wana fighting mpaka wanahakikisha wamepata kile kigoli cha uchungu, ndio hicho hicho kinadumu mpaka dakika 90, ndio hicho hicho kinapata point. Sasa na sisi wachezaji wetu wako laini laini laini. Basi mtu akipiga pasi anasubiri kama mnazi, akitulia basi haombi hata nafasi ya mbele. Yani kuna kitu kimoja, spirit haipo kwa wachezaji wetu. Hata Mungu nakwambia, hata kocha mwenyewe ile amsha amsha hana kawa wabaridi. Kama ametoka kuoga anafuta anajifuta na taulo. Nini maana yake? Kocha acha kujinga. Game za sasa hivi sio za kudharau kudadadeki. Jaribu ufunguke basi, angalia, muone Mugalu alivyoingia. Mugalu muone alivyoingia. Kagere muone alivyoingia. Kazi kazi. Sasa wachezaji unakuwa una habari, mtu anapewa pasi anasimama kama mnazi, kama nguzo ya TANESCO. Maana yake nini?
Au joto la Dar es Salaam sasa ndio linawachosha?
Sio joto. Kujituma, mnapewa mshahara. Morrison sasa hivi mechi ngapi achezi? Discipline.
Unazungumziaje swala la Morrison kutokuwepo kabisa mechi ya pili?
Morrison discipline. Lile tumesajili Galasa, hamna kitu mle. Tabia mbaya yule ana tabia mbaya. Juzi karusha clip yake kwenye mtandao inaonyesha tabia mbaya. Maana yake nini? Yule hana discipline. Ndio maana unakuta mechi ya pili leo hata sabu hayupo. Yuko huku tunashangilia naye kama mshabiki wa kawaida. Maana yake nini? Alafu mtu jitu kama lile mnalipa milioni ya pesa, anaingia Ndemla analipa 250,000 au milioni 2.5. Mnamlipa yule milioni 20, milioni 30, anakaa kwenye nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, alafu anakuja anatukatikia viuno pale. Aende ngomani kwa Zalamo huko. Fala nini yule? Asitulete uhanasa. Chagueni wachezaji hapa hapa wapo. Haina haja kwenda Ghana sijui wapi kwenda kuchukua mchezaji falafala anatukatikia viuno mjini hapa. Tunataka tuende mbali, sio kukaa hapa hapa kama butubutu. Kwa hiyo Morrison yule hatufai. Ni mzembe, ndio maana Yanga wamemtupa. Mtu analipa milioni 2, anakuja ana perform vizuri pale. Angalia, usiku muone Shabalala amekaa nje. Usiku muone Simbu nani Miquissone amekaa nje. Usiku muone Kapombe kakaa nje.
Chama.
Usiku muone Chama kakaa nje. Ni watu, mimi nataka nikwambie watu ambao wanachezea kwa jihadi hata asipolipwa mshahara.
Na nungu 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 nungu.
Miquissone, Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, Nungunungu pale katikati pale. Ushanielewa? Alafu kocha mwangalia hii wa kuweka mtu mmoja mbele haitupendezi.
Weka wawili.
Weka watu wawili wafanye kazi.
Boko na Kagere.
Akikosa Boko anatia kamba Kagere. Shughuli imeisha. Umemwona Mugalu leo alichokifanya pale? Mugalu kapambana. Mugalu kapambana. Kwa hiyo ni ajaribu kuangalia hawa wachezaji mapro wanatoka nje wanakuja kuvuna tu na kuondoka. Hawatufai.
Weka sasa hivi Morrison ana nini bwana? Morrison kazi kukanyaga mpira juu, ana nini? Kila siku anachukua mshahara bure, anakinga mshahara kwenye mabenki kule, anatoa pesa. Maana yake nini? Maana yake nini? Aondoke. Aondoke, hafai bwana. Mtu kama yule inakuwa kila siku tushaambiwa na tabia mbaya. Mtu wa kazi gani? Haifai bwana, niacheni bwana.
Sisi sio kama
Poa, poa, poa.
Bwana, tunataka tufahamu tathmini ya mchezo wa leo toka ulivyoanza mpaka ulivyomalizika. Nyie mmeonaje mkiwa kama mashabiki wa Simba?
Mchezo tumeuona ni mzuri. KMC walijipanga na sisi Simba walijipanga, sema mkubwa mkubwa tu. Kwa kuwa wanasema wamebebwa, sisi hatujabebwa, tumewashikisha mpira pale mbele pale, wameshika. Wale ni watoto, kwa sababu ukimdanganya kidogo na pipi hivi anaachia mwenyewe. Kwa hiyo kidogo tulimdanganya na pipi pale, spana yake ikavunjika. Kwa hiyo bwana, sisi hatuna maneno mengi, ila tunashukuru sana wachezaji wetu wamemaliza gemu kwa furaha na wamemaliza gemu vizuri, ila tunaangalia ile ya kwenda hivi kidogo.
Umeridhika na kiwango cha wachezaji wako?
Tumesharidhika na pointi tatu ni muhimu. Japo hii goli ya mwisho nimekataliwa, nasema ni offside. Lakini mimi ninavyoona mimi, japo niko pale, lakini niliona si offside. Sababu ile ni move kabisa ambaye imenyooka kama ile spana yao wanaokazia wao.
Haijapinda pinda ile.
Haijapinda pinda ile.
Haina rongorongo.
Kuna spana imenyoka hivi ndio ya kwao wao wanaitumia. Ndio hiyo.
Mimi kwanza niseme namshukuru mwingi wa rehma kwa kuwa leo tumemaliza mechi salama. Namshukuru mwingi wa rehma kwa kuwa leo tumemaliza mechi salama, na kikubwa zaidi tulichokuwa nakitafuta tu ni pointi 3 tumepata. Yote kwa yote kwamba lawama zipo katika mchezo na kweli tumeziona, isipokuwa tu na majonzi sana na kocha wangu kwa kuchelewesha ile double striker ninayohitaji mimi na mashabiki wengine, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba Sports Club kama unaweka double striker, amini kwamba simlaumu Boko, hapana. Boko kama unamchezesha na Kagere ni hatari, Boko kama unamchezesha na Mugalu ni hatari. Toa Boko weka Kagere na Mugalu, yani double striker ndio timu ya Simba inacheza. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu Simba wote karibia wote wanajua kuchezea mipira. Kwa hiyo sisi tunahitaji double striker, namaanisha watu wa kupita mbele. Sasa ukimweka striker mmoja wakati watu wengi wa kuchezea mipira, ndio maana tunakosa ushindi mwisho wa siku, tunahangaika tunakuja kupata ushindi mwishoni. Lakini jambo la msingi ni kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3, kwa sababu mpira ni vita, na vita sisi tunapigana na mambo mengi. Alafu akili yetu kubwa sana imebezi katika kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo benchi la ufundi, viongozi wote wanaangalia sana mechi za nje, lakini hizi wanaangalia kwa kulinda heshima na kubaki katika msimamo wetu ili tuchukue tena, kwa sababu bila kuchukua ubingwa wa Tanzania huwezi ukacheza mashindano ya kimataifa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi 3 na tunazidi kumwomba Mungu tupate pointi 3. Ila mimi nawaambia tu majirani zetu, ogopa sana mtu anayekukimbiza. Kwa sababu gani? Hujui speed yake, kwa sababu anakuona uliokuwa mbele, lakini wewe unaikimbia kule unaona upepo tu. Kubwa, yani njia ni tofauti, sisi tunapita kwa hewa, wao wanapita kwa barabara. Kwa hiyo hao ni tofauti, wanajipa moyo tu. Maana nimesikia kuna mchezaji wamemtambulisha kwenye ligi ya daraja la pili sura kwanza. Yule mchezaji alipokuja hapa alikula 6. Bahati mbaya tu mistake zilizotokea katika timu ya taifa akapata goli, wao ndio wamemuona. Sisi hatuchezi hivyo bwana. Simba Sports Club timu yote inacheza, timu yote wazuri. Tunamshukuru Mungu, mistake za kawaida kwenye mchezo, lakini Jalali amesaidia tumepata pointi 3. Tunashukuru sana.
Kiwango cha Yanga hakikutishi wewe.
Kiwango cha Yanga, kwa sababu unajua kila mvuta kamba huvutia kwake, kila mvuta kamba huvutia kwake. Yanga lazima wajisifu kwa sababu wana pointi 2 mbele na wapo juu. Lakini mimi sioni kama kiwango cha Yanga kinanitisha, kwa sababu yani kama Yanga wanaweka mpira chini, kama jamaa alivyosema kwamba kama wakikosa ubingwa aulizwe yeye, yeye na anacheza uwanjani. Kwa hiyo kuna jambo linaendelea nyuma ya kapeti. Kuna mtu kasema kwamba akikosa ubingwa aulize yeye, yeye anacheza. Kwa hiyo kuna jambo lipo nyuma ya kapeti. Kwa hiyo sisi hatufanyi hivyo, sisi tunacheza mpira uwanjani.
Mpira chini
Kwa hiyo mpira chini. Simba Sports Club kiwango cha Yanga ni cha kawaida sana.
na hatuwezi.
Kushinda goli 3 timu iliyopigwa goli 6, kushinda goli 5 timu iliyopigwa goli 6 ni sawa sawa kuchukua mkeka kurosha maji utakauka juani.
Au ni sasa kupeleka bomu monchwari.
Yeah, ni jambo. Ndio maana
Umeelewa? Unamuua nani? Unaua maiti, unaua wale wanainda maiti. Tunaambia vipi? Tunaambiaje? Sisi Simba ni watu wa kimataifa. Kwanza tunawakilisha nchi. Wakae walijue hilo. Sisi tunawakilisha wao huko nchini huko. Na hivi tunavyokuambia watoto wanashinda kesho tu wanapaa. Yaani sisi tuko busy na anga. Tunaruka tunarudi. Tunaruka tunarudi. Hakuna watu ambao watazimia mwaka huu kwenye msimu huu kama watu wa Yanga. Kwa sababu wanapewa matumaini, wanashinda mfululizo, wacha washinde mfululizo. Ila haki ya Mungu nasema, haki ya Mungu.
Waletea magaraza.
Tukikaa kileleni sisi juu pale, Kama mwanamke umekaa naye juu afu akakaa juu afu kushuka mtihani. Ndio sisi. Tunaambiaje? Simba inachukua ubingwa tena kwa mara ya 4. Alafu mpaka rais atoke madarakani ndo tunachukua. Alafu rais anakuja tunampa zawadi tena tunachukua tena ubingwa.
Unaambiwa kizazi hata kikao kitafika sehemu.
Umeelewa? Naambiaje hata wembe unakata, lakini hauna diwani, hauna mwenyekiti, hauna mtendaji.
Oya. Umesikia?
Mimi hao wao tunapata shida.
Halo. Mimi naitwa Salim Kidadi.
Mikelo yangu kwenye kadi.
Umeelewa? Mimi nasema hivi, hawa Yanga wao wanasema oh, sisi ndo mabingwa, si mabingwa. Sisi nawaambia vipi? Ubingwa Simba sasa si ndo tunatimiliki nao. Umeelewa? Kama ubingwa sisi tunatimiliki nao, hatujamkabidhi mtu. Ule ubingwa ni wa Simba wala hakuna shaka. Sisi sasa hivi mechi ya leo tulicheza taratibu ili kwa ajili ya kuweka kimataifa. Unajua Platinum, wale Platinum wa Zimbabwe, wale lazima washughulikiwe. Kule kule kwao tunashughulikia kwao, wakija hapo tunatafuta sare, shughuli imeisha kama kawaida, na Yanga ndio akawapokee. Ndio hicho ni langu hilo.
Kama kawaida yetu sisi. Hebu tuambie mwanangu, game umeonaje leo? Mbona imekuwa ngumu sana na mmepata shida?